Qala almashi ila al-amami liman'i al-murur. Almashi kutembea, ila al-amami kwenda mbele. Almashi ila al-amami kutembea kwenda mbele, limani al-murur kwa ajili ya kuzuia kupita. Limani al-murur kwa ajili ya kuzuia kupita. Naam, inaweza ikatokea wakati mwingine kitu ambacho hakina akili, mnyama, mbuzi, ng'ombe na mfano wake, au mtoto mdogo ambaye si mukallaf, yani hana akili timamu, yani au mwendawazimu na mfano wake. Ikitokea anataka kuvuka mbele, sasa kumzuia yule, ukianza kumzuia ni mtu haelewi au ni mnyama haelewi, yani hana akili. Kwa hivyo kuna sunna ya kutembea kwenda mbele ili yeye apite alafu rudi nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo mtoto mdogo unaswali nyumbani kwako, una mtoto wako msikitini, unaswali sunna, anataka mtoto kuvuka mbele yako, basi kama utaweza kumzuia ukampitisha kwa nyuma, lakini pia unaweza pia unaruhusiwa ukaenda mbele ukamwacha apite kuliko kusumbuana alafu wewe ukarudi nyuma tena endelee na swala. Kwa hiyo amesema almashi ila al-amami, kutembea kwenda mbele, limani almurur, ili kuzuia anayepita au kuzuia kupita. Qala wa yajuzu ay yataqaddama khutwatan, na inajuzu akatangulia hatua moja. Wayajuzu ay yataqaddama, na inajuzu akatangulia khutwatan, hatua moja, au akthara, au zaidi ya hatua moja. Liyamna ghaira mukallafin, ili amzuie asiyekalifishwa. Liyamna, ili amzuie ghaira almukallaf, asiye mukallaf, asiyekalifishwa, yani asiye na akili na asiye baleghe. Mukallaf ni yule aliye baleghe, mwenye akili timamu. Kwa hiyo ukiambiwa si mukallaf, ghaira mukallaf, si mukallaf, maana yake nini Muhammad? Ghaira mukallafin, asiyekuwa na akili na hajabaleghe. Kwa hiyo huyo ndiye mukallaf. Mukallaf ni aliyebaleghe na akawa na akili timamu. Kwa hiyo Sheikh anasema inajuzu akatangulia mbele hatua moja au akthara au zaidi, liyamna ghaira mukallafin, ili amzuie asiyekalifishwa, min almururi baina yadayhi, kutokana na kupita, baina yadayhi, mbele yake. Min almururi, kutokana na kule kupita, baina yadayhi, mbele yake. Akapiga mfano akasema kadabatin, akasema kadabatin au tiflin, kama vile mnyama au mtoto mdogo. Miwaraihi, hatta min waraihi, mpaka na nyuma yake pia. Wa inna min ahamiyati as-sutra fi salati, wa inna min ahamiyati, nasoma hiyo, wa inna min ahamiyati, na hakika miongoni mwa umuhimu as-sutrati fi salati, wa sutra ndani ya sala, umuhimu wa sutra ndani ya sala. Tataja sutra ina umuhimu gani? Anna tahulu baina al-musalli ilaiha, annaha, hakika hiyo sutra, tahulu baina al-musalli ilaiha, humzuia, tahulu, humzuia, baina al-musalli au huzuia, baina al-musalli, baina ya anayesali, ilaiha, kuielekea. Annaha tahulu, hakika hiyo sutra humzuia au huzuia, baina almusalli, baina ya anayesali, ilaiha, kuielekea, wa baina fasadi salatihi, na baina ya kufisidika sala yake, kuharibika sala yake. Annaha tahulu, hakika sutra huzuia, baina almusalli, baina ya anayesali, ilaiha, kuielekea, Wa baina fasadi salatihi, na baina ya kufisidika na kuharibika sala yake. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ambayo ataielezea pia kwa maelezo kidogo hapo. Kwa hiyo miongoni mwa faida kubwa za sutra, sutra inazuia kuharibika sala yako na yule anayetaka kupita mbele yako. Sheikh akasema bilmururi baina yadayhi, kupita mbele yake. Annaha tahulu baina almusalli ilaiha, hakika hiyo huzuia baina ya anayesali kuelekea, wa baina fasadi salatihi, na baina ya kufisidika sala yake, bilmururi baina yadayhi, kwa kule kupita mbele yake. Bikhilafi alladhi lam yattakhidha, kinyume na yule ambaye lam yattakhidha, hajachukua sitra, hajafanya sitra. Bikhilafi alladhi, tofauti au kinyume na yule ambaye lam yattakhidha, hajafanya sitra. Lam yattakhidha, hajafanya sitra. Lam hajafanya sitra, hana kizuizi. Fa innahu yaqta'u salatahu, hakika yeye hukata sala yake. Fa innahu yaqta'u salatahu, hakika yaqta'u salatahu, hukata sala yake. Idha marrat baina yadayhi, pindi atapopita mbele yake, almar'atu albaligha, almar'atu albaligha, mwanamke aliyebalighi. Fa innahu yaqta'u salatahu, hakika yeye hukata sala yake. Idha marrat, pindi atapopita, baina yadayhi, mbele yake, almar'atu albaligha, mwanamke aliyebalighi. Mwanamke aliyebalighi akipita mbele yako unasali, sala inafisidika, inaharibika. Wakadhalika alhimaru, na vile vile punda. Wakadhalika alhimaru, na vile vile punda. Walkalbu alaswad, na mbwa mweusi. Walkalbu alaswad, na mbwa mweusi. Mbwa mweusi akipita mbele yako pia sala inafisidika kama hakuna sitra. Sasa hili limethibitisha na hadithi ambayo iko katika sahihi, ametaja Bukhari na wengine, hadithi ya Aisha. Kwa hiyo ni faida ya sutra. Miongoni mwa faida za sitra ni kukufanya wewe ukawa na khushui na unyenyekevu, hasa hasa wakati wa kutizama. Mara nyingi mtu anaposali, akiswali mbali na sitra, akisimama mbele yake hakuna sitra, hakuna kizuizi mbele yake, mara nyingi anakuwa hana utulivu, anaangalia mbele, anatizama huko. Kwa hiyo akili yake yashrudu min as-salat, mara nyingi akili inatoka kwenye sala. Fikirieni vizuri hapa, sikilizeni vizuri. Mara nyingi akili hutoka kwenye sala. Mtu akisimama katikati pale, mara anaangalia kule, yani akili yake inatoka kwenye sala. Lakini ukisali kwenye sitra, ukitoka ukaenda mbali, mathalan umeweka sutra, akili ikitoka au macho yakitoka yakaenda mbele zaidi au mbali zaidi, mara nyingi unakumbuka, unajua hapo umevuka mahala ambapo, yani mara nyingi unakumbuka, unaona kama umezidi sasa, umeenda mahala sipo. Umeelewa? Kwa hilo lizingatie hilo. Miongoni mwa faida za sitra ni kukufanya unakuwa una utulivu zaidi kwenye sala yako na kutokutoka kwenye sala kwenda mbali kwa macho au kwa fikra. Kwa hiyo sitra mara nyingi inakuzuia wewe na kukurudisha kwamba ikakwambia au umetoka sasa kwenye sala yako umeenda mbali. Umeelewa kwa sababu? Tayib. Ziko faida nyingi wametaja ulama kuachilia mbali kwamba sutra ni jambo la wajibu. Kwa hiyo hakuna kuingia msikitini ukasali tu katikati na jambo, kuna hadithi nyingi ziko. Dini yetu imefundisha kila kitu, na dini na amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna kujifanyia mambo pasina ya elimu. Kiambiwa hivyo nafuata. Wallahu waliyyu tawfik. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.